Wa an Ummi Atiyata radhiyallahu anha, na imepokewa kutoka kwa Ummu Atiya radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, la tuhiddu imra'atun ala mayyitin fawqa thalathin, asiache kujipamba mwanamke juu ya mayiti zaidi ya siku tatu, illa ala zawjin, isipokuwa juu ya mume, arba'ata ashhurin wa ashra, atangojea miezi 4 na siku 10. Wala talbas thawban masbughan, na wala hatavaa nguo yenye kutiwa rangi. Wala talbas, itakuwa imeutufishwa la tuhidda. Wala talbas, na wala hatavaa thawban masbugha, nguo yenye kutiwa rangi, illa thawba asbin, isipokuwa nguo yenye rangi nyeupe na nyeusi. Thawba asbin, isipokuwa nguo yenye rangi nyeupe na nyeusi. Asaba yasibu, alasbu ashad, wa thiyabu yamaniya yushaddu ghasluha wa yusbaghu thumma yunsaju biabyad fayakunu muwasha bibayadin wa sawadin ghayra khalis as-sibgh. Sema asbi kana asaba ya asibu, na asbu maana yake ni ashad, kufunga, kama vile kufunga utepe. Nayo ni nguo ya Kiyaman ambayo hufungwa kile kiguo chake, kile kibunda chake cha uzi kile, kisha kupakwa rangi, wayusbaghu kwa rangi, thumma yunsaju biabyad, kisha hufumwa kwa rangi nyeupe. Kwa hiyo kama vile imetiwa rangi nyeupe na nyeusi, lakini haiko khalis. Nguo aina hiyo imeruhusiwa. Wala taktahil, wala hatatia wanja, wala tamassu tiba, wala hatashika hatagusa manukato, illa idha tahurat, isipokuwa atakapotaharika. Nubdhatan min qustin au adfarin, atashika uchache. Nubdhatun, asema nubdhatan, itakuwa hiyo ni manasibishwa kwa sababu ni badali ya tiba. Wala tamassa tiba, na wala hatashika atagusa manukato. Kisha illa idha tahurat, illa atakapotaharika. Nubdhatan ay tamassu nubdhatan min qustin, isipokuwa atagusa tashika sehemu chache katika udi au adfari au manukato. Tukasema adfari ni kucha, ni manukato haya ambayo yanafanana na ukucha wa mwanadamu. Tashaquha alhaid, atakuwa anausaga yule haid inda tatahur, wakati wa kujitaharisha, na lengo anafuatisha ile athari ya damu ili iondoshe harufu, inaitwa adfar. Illa idha tahurat, isipokuwa atakapotaharika. Nubdhatan min qustin, atashika uchache katika udi au adfarin au manukato. Umeeleweka? Hadithi hii inafafanua au pia inatilia nguvu hadithi iliyopita ya Ummu Habiba radhiallahu ta'ala anha, Ummul Mu'minin. Kwa maelezo ni kama yale tu. Wa an Ummi Salama radhiallahu anha qalat, ipokewa kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu anha amesema, jaat imra'atun, alikuja mwanamke mmoja, Atika bintu Nuaim bin Abdullah al-Adawiyya. Kuja mwanamke mmoja anaitwa Atika bintu Nuaim al-Adawiyya ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Faqalat, akasema Atika, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna ibnati, hakika binti yangu, tuwfiya anha zawjuha, amefishwa mumewe, yani mume wake amefariki. Al-Mughira Al-Makhzumi ndiye mume wa huyo binti ambaye hakutajwa hapo, mume wake amefariki. Wakad ishtakat ainaha, Na hali ya kuwa anashtakia na hali ya kuwa analalamikia macho yake. Huyu binti mume wake amefariki, yuko katika eda, sasa yeye anauguza macho, macho yanamuuma. Afanakhuluha kwa dhammi ya lamu, Je, tumtie wanja? Tumtie wanja yeye binti. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hapana. Marrataini au thalatha, amesema hiyo la mara mbili au mara tatu. Mansub ala fi mutlaq ala maf'uliyya almutlaqa, msimtie wanja. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam la, marratain au thalatha, amesema hivyo mara mbili au mara tatu. Thumma qala, kisha akasema sallallahu alaihi wasallam innama hiya arba'atu ashhurin wa ashr, hakika si vingine hiyo ni miezi minne na siku 10. Takiwa akae miezi minne na siku 10, sitie wanja. Waqad kanat ihdakunna fil jahiliya, na hakika alikuwa mmoja wenu katika wakati wa jahiliya, tarmi bilba'rati ala ra'si alhaul, anajitupia anatupa maviangamia mwanzo wa mwaka. Yani anaelezea mwanamke alivyokuwa akikaeda katika wakati wa jahiliya, mwaka mzima anakaeda na anajitupia mavi ya ngamia. Faqalat Zainab, akasema Zainab, kanat almar'atu idha tuwfiya anha zawjuha, alikuwa mwanamke anapofiwa na mumewe, dakhalat hifsha, anaingia katika kibanda, anaingia kwenye kijibanda fulani hivi. Wakati wa jahilia mwanamke anapofiwa na mumewe anaingia katika hifsha, nisema bikasri alha, hifsha albaytu alsaghir alhaqir, kijibanda kidogo hivi. Alafu akishafanya hivyo, walabisat sharra thiyabiha, na anavaa mbaya zaidi katika nguo zake. Sharra thiyabiha ay ardaa, ile mbaya zaidi katika nguo zake. Tafuta tambara tambara ya zamani ayavaa. Walam tamassa tiba, na hagusi manukato, wala shay wala shay'a, wala kitu chochote, hatta tamurra biha sana, mpaka umpitie yeye mwaka. Hatta tamurra biha sanatun, mpaka umpitie yeye mwaka. Thumma tu'ta bidabba, kisha analetewa mnyama, anapandishwa katika mnyama, himarin au tairin au shatin, ambaye ni punda. Thumma tuta bidabba, ni jamaa yake katika ahli zake, jamaa zake anamletea mnyama dabba, kullu ma yajibu ala al-ard, awe ni himar badali au ndege, kwani kuna tairi au tairin au shatin au mbuzi. Fatanfudha biha, anajisugua naye, anajisugua kwa mnyama huyo. Faqallama taftadhu bishai'in illa mat, basi ni mara chache kujisugua na kitu isipokuwa anakufa. Thumma takhruju, kisha anatoka. Fatu'ta ba'ratan, anapewa kinyesi, anapewa mavi ya ngamia. Fatarmi biha, kisha anamtupia nayo. Thumma turaji'u ba'du ma sha'at min tibin au ghairihi, kisha anatumia baada ya hapo anachokitaka katika manukato au kitu kingine. Kisha anatumia thumma turaji'u, kwa maana anatumia anachokitaka baada ya hapo katika manukato, baada ya mwaka yani. Ummul Mu'minina Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha anaeleza kwamba binti wa Atika bintu Nuaim al-Adawiya alifiwa na mumewe, akakaa Akawa anajizuia kujipamba, akawa amekaa eda, akapatwa na maradhi ya macho. Akaja mama yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka fatwa, je, yafaa kumtia wanja kama dawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatalia, akamwambia hapana, na alikariri iliyokatazwa kwa mara tatu, mara mbili au tatu. Tayib. Sasa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba huu Uislamu na hii sheria ya eda ni nyepesi kuliko ilivyokuwa katika jahilia. Muda wa kukaa uchafu au kutokujipamba katika Uislamu ni 4 ashhuri wa ashra kwa mwanamke ambaye si mwenye mimba. Lakini katika jahilia mwanamke alikuwa akaa mwaka mzima, tena katika hali ngumu, hali si ngumu, chafu, ujitupie kinyesi cha ngamia. Fatarmi bilba'ra, idha ishara ila karahati ma kanat alayhi min alhal kama takrahu alba'ra allati ramat biha. Haya, sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atakumwambia kama ikiwa hao katika jahilia walikuwa wakiishi namna hiyo, huyu binti yako anashindwa kusubiri kwa muda wa miezi 4 na siku 10 tu, ni muda mfupi tu. Hapa anaeleza kwamba aliulizwa huyu Humaid bin Nafi, nini maana ya tarmi al-ba'rat ala ra'si al-hawl, maana yake ni nini? Anasema fadhakarat anna al-mar'ata fi al-jahiliya, akataja kwamba mwanamke katika wakati wa jahiliya, idha mata anha zawjuha, pindi anapokufa mumewe, amalat ila akbahi makanin min dariha, anakwenda katika mahali pabaya zaidi kwenye nyumba yake, ila baitin saghirin haqirin, kwenye kijumba kibanda kidogo kilichoduni. Fanazalat fihi an ahliha, anajitenga humo kuepuka ahli zake, jamaa zake. Walabisat aswa thiyabiha, na anavaa iliyo mbaya zaidi katika nguo zake. Walam tamassa shay'an min at-tibi, na hagusi chochote katika manukato, wala min at-tandhifi, wala katika chenye kusafisha, hatta yati alaiha sanatun kamila, mpaka utimie mwaka kamili. Fa idha atammat as-sana, atakapoutimiza mwaka, jia ilaiha bidabba, analetewa mnyama, imma himar au shatin au ta'irin, litadluka biha jasadaha wa farjaha, analetewa mnyama wa aina hiyo, punda au mbuzi au kondoo, ili amsugue kwa mnyama huyo kwenye kiwiliwili chake na katika utupu wake. Wa min qubhi natniha wa khubthihi, na kutokana na ubaya wa uvundo wake na uchafu wake. Faqallama tatadallak bi shay'in illa mat, basi ni mara chache akajisugua na kitu isipokuwa kitu hicho kitakufa. Wa hadha kulluhu qabla an takhruj, na haya yote hufanyika kabla mwanamke hajatoka mahali hapo. Fa idha kharajat u'tiyat ba'ratan fatarmi biha ala al-ard, na anapotoka anapewa mavi ya ngamia anayarusha katika ardhi, au ala ma yamurru biha, au anamrushia yule anayempitia, min kalbin au ghairihi, mbwa au asiyekuwa mbwa, ta'biran an karahatiha, kwa kuelezea kuabiri juu ya kuchukizwa kwake, lima kanat alayhi, kwa ile hali aliyokuwa nayo, wa tahwilan liamri, na kulifanya duni jambo lake, fi janibi haqi zawjiha almayit, kwa upande wa haki ya mumewe aliyefariki. Kwa hiyo alikuwa anaishi katika mazingira magumu kabisa mwanamke katika jahilia. Kuna baadhi ya watu hata katika Uislamu wataka kumweka mwanamke katika aliyekaa eda mazingira magumu, mpaka wengine wakawa wanaogopa kukaa eda. Mwanamke anakaa kwenye chumba chenye giza, atavaa kaniki tu, nguo nyeusi basi. Ukitaka kuingia mpaka utoe hela ukamsalimie, na zile salamu za kienyeji hapewi, kama shikamoo, uamkii shikamoo, shikamoo. Lakini giza giza tu hivi, mahali kuna viroboto, vumbi vumbi. Sasa zile ni mila, si Uislamu.
Sasa wakati wa jahilia pia zilikuwepo mila hizo. Kwenye Uislamu hakuna mila hizo. Mwanamke anaruhusiwa kuoga na kukaa mahali pasafi, yeye tu hataruhusiwa kujipamba. Mambo ya makeup ataachana nayo, kutia wanja, kupaka hina au kupaka kipiko na mengineyo, na kuvaa nguo za rangi nzuri nzuri. Atavaa majalabibi yake, atavaa nguo zake za kawaida kama vile anavyotoka nje. Zile nguo anazotoka nazo nje, zile nguo ambazo yeye huvaa ndani kwa mume wake, nguo zile hatazivaa tena, ataziacha kwanza, tambua zifungie kwenye kabati lako. Vaa nguo ambazo hazina mapambo. Hivyo ndivyo anavyotakiwa mwanamke wakati wa kukaa eda, na ni lazima alale mahali pale anapokaa eda. Na kama ni amefungwa na kazi mathalan, au kuna jambo la kumshughulisha, pengine hakuna wa kumsimamia, takiwa labda achome maandazi yake au vitumbua vyake akauze kisha arudi, au apeleke sokoni mathalan bidhaa yake alafu arudi, sawa, anaruhusiwa, anaweza kufanya hivyo akiwa ni mwenye kuhitajia hilo na hakuna wa kumsimamia, basi atafanya jambo hilo kiasi cha muda huo, kisha akimaliza ida yake ataendelea na maisha yake kama kawaida. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalama, falyu'adhdhin al-mu'adhdhin.